Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea vyema. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri baada ya aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Bwana Maina Njenga kuweza kuachiliwa na watekaji nyara wa serikali na kuweza kutupwa upande wa Limuru. Unajua walikuwa wamemfunga macho wakaweza kumtupa upande wa Limuru. Ameweza kujitokeza na kuweza kutuma onyo kali kuelekea kwa serikali, haswa baada ya serikali kuendelea kumhangaisha. Hii ni mara ya pili, mtazamaji wangu, kwa serikali kuweza kumteka nyara. Nataka niweze kukuelezea kila neno ama kila ujumbe ambao Bwana Maina Njenga aliweza kutuma kuelekea kwa serikali ya Bwana William Samoei Ruto baada ya kuweza kuachiliwa na maafisa wa polisi, na aliweza kuachiliwa akaweza kutupwa upande wa Limuru, kisha akaweza kupewa fare. Umeweza kunisikiliza mtazamaji wangu? Haya yote yanatokea baada ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kupiga kelele. Kile ambacho nakuomba tafadhali, kama haujaweza kupiga subscription, chukua hii sekunde moja uweze kupiga subscription, kwa sababu ukipiga sub utakuwa umejikatia nafasi mzuri ya kuweza kupokea taarifa zetu pindi tu tunapozipakia. Upande wa kushoto kuna penye ambapo umeweza kukuambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukishatekeleza hilo unaweza ukashare, mtazamaji wangu, kila kitu kiweze kukaa mahala hapake. Mambo hapa nchini, mtazamaji wangu, ni ya moto kweli kweli. Jinsi ambavyo naona hapo, ex Mungiki leader sends message to Ruto after allegedly abduction, requests the following. Umeweza kunisikia mtazamaji wangu? Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Bwana Maina Njenga baada ya kuachiliwa ameweza kuzungumza bila ya uoga wowote na kisha akaweza kutuma ujumbe kuelekea kwa serikali ya Bwana William Samoei Ruto. Jinsi ambavyo naona hapo, former Mungiki leader Maina Njenga has sent a message to President William Samoei Ruto moments after being freed by unknown people who abducted him on Saturday. Unajua Wakenya waliweza kuingiwa na wasiwasi sana. Unajua Maina Njenga alikuwa anatoka ziara zake ama zake ziara na alikuwa anaelekea nyumbani kwake. All of a sudden akaweza kutolewa ndani ya gari na kuweza kuingizwa kwa masubaru, akaweza kutorokeshwa kuelekea mahala ambapo hapakukuwa panajulikana. Muungano wa Azimio waliweza kujitokeza mnamo siku ya Jumapili, wakaweza kupiga ukemi, wakaweza kupiga kelele kabisa, na natarajia kwamba ama nadhani kwamba kile ambacho Bwana Raila Odinga na muungano wake waliweza kuzungumza baada ya Maina Njenga kuweza kutekwa nyara ndicho hicho ambacho kiliweza kusababisha Bwana Maina Njenga kuweza kutupwa upande wa Limuru na kuweza kuambiwa kwamba sasa ako free aweze kutafuta njia ambayo inamuelekeza kwake. Maina Njenga was abducted at his banana home by unknown people on Saturday, blindfolded, handcuffed and drove to unknown place which he says was not a police station. Kwa hivyo tuseme for example, mtazamaji wangu, kama Bwana Raila Odinga na muungano wa Azimio hawangeweza kupiga kelele, Maina Njenga hangekuwa ameachiliwa. Kumbuka kwamba Jumatatu alikuwa anafika mahakamani, of course aliweza kufika mahakamani mahala ambapo tuliweza kuona wakili wake aliweza, Ndegwa Njiru aliweza kuomba serikali iweze kupea Bwana Maina Njenga ulinzi. Sio serikali peke yake, Baina Ndegwa Njiru ambaye ni wakili wake Maina Njenga aliweza kuomba hata rubaa za kimataifa ziweze kupea Bwana Maina Njenga ulinzi, kwa sababu inaonekana kwamba yeye anakuwa targeted. Unanielewa mtazamaji wangu? Unajua jinsi ambavyo serikali inamteka Bwana Maina Njenga na marafiki zake. Unakumbuka mwaka 2017 jinsi ile aliyekuwa ICT manager wa IEBC, jina lake nimeweza kulipotelea kidogo, jinsi ile ambavyo aliweza kupatikana, yani aliweza kutekwa nyara alafu akaweza kupatikana akiwa ameuawa. Ndio hii jinsi ambayo Bwana Maina Njenga aliweza kukamatwa, lakini baada ya Azimio kuweza kupiga kelele, Maina Njenga aliweza kuachiliwa na ameweza kutoa taarifa ambayo nataka niweze kukuwekea uweze kusikiliza. The ex Mungiki leader was freed by the abductors dumped around Limuru in Nakuru County on Sunday night before he took a bodaboda who drove him to his banana home. Njenga Njenga's release was confirmed by his lawyer Ndegwa Njiru, who accused the police of being behind the abduction of his client. Of course, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza teka nyara Bwana Maina Njenga isipokuwa ni serikali. Nimekuambia kwamba siasa za mwaka 2027 zitakuwa za moto kweli kweli, na umeona wameanza kung'ang'ania ni nani ndio jogoo kutoka Mlima Kenya. Na unaelewa kwamba Bwana Maina Njenga anao ushawishi upande wa Mlima Kenya, na ndio maana sasa Bwana Rigathi Gachagua hataki kabisa aende kupata ushindani mkali. Na unaelewa Bwana Maina Njenga yupo katika mrengo wa Azimio. Na nielewa mtazamaji wangu. Speaking to media people moments after being freed, Njenga narrated his ordeal in the hands of the abductors, who he says took blindfolded him and drove him to unknown location. Njenga regretted that days that had gone with KANU regime under the leadership of the late President Moi, where people were being abducted, are back with the current regime. He pleaded with all elected leaders and President William Samoei Ruto to raise and address the current situation in the country. Let me ask you, kipindi ambapo Bwana Maina Njenga anasema kwamba zile nyakati za mtukufu Rais hayati Mzee Moi zimeweza kurejea, what do you expect kutoka kwa mtoto wa Moi? So una expect uweze kupata kile kile ambacho Moi alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakipeana kuelekea kwa Wakenya wale ambao walikuwa wanakosoa serikali yake. Kwa sababu ulikuwa unaonekana ukikosoa serikali unatiwa mbaroni. Kwa sababu Bwana William Samoei Ruto is a product of Moi. Alikuwa anafanya kazi na Moi, akakuwa secretary general wa chama sijui cha KANU. Ha? Sasa what do you expect kutoka kwa mtoto wa Moi? Si ni yale yale ambayo Moi alikuwa anayafanya ndio hayo haya atarejesha katika utawala wake. Nataka mtazamaji wangu uweze kusikia ujumbe ambao Bwana Maina Njenga aliweza kutuma kuelekea kwa serikali, ambapo aliweza kuambia bwana, hizi si zile nyakati za Moi. Nyakati za Moi zilikwisha kwenda. Sasa hivi tunataka tuweze kufanya nini? Tuweze kusonga mbele. Sasa hivi sio wakati wa kuweza kutia mbaroni watu ambao wana criticize serikali. Na kuomba uweze kusikiliza ujumbe alafu tuweze kusonga mbele. Huu ni ujumbe wake Maina Njenga kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto.
Kwanza kabisa nataka kuwashukuru sana Wakenya na pia wanaazimio, wazazi wangu ambao walinitetea sana, marafiki zangu, kwa sababu walifanya juhudi kubwa sana ya kupiga makelele wakati walipata kushikwa na hawa ambao wanakuwa wakitusumbua kila wakati. Na nataka ijulikane ulimwengu kote kwa sababu kwamba wale ambao walitushika hiyo wakati si watu ambao hawajulikani, ni wale watu tumekuwa na wao kwa hii kesi, tunawajua, tunafahamu vizuri, na maswali ni yale yale ya kesi tu. Kesi inaenda kuprosecutiwa kwa manyumba za watu, kwa sababu tuliposhikwa hatukupelekwa police station, tulifungwa vizuri sana uso, gari ikaenda kama masaa mawili, alafu ikachenjiwa zingine, tunachenjiwa kama umefungwa tu na hujui unaenda wapi na umesimama wapi, ama pahali unaenda kwa nyumba gani. Ukifika kwa hiyo nyumba tena unaambiwa unapanda kwa step, unapanda ghorofa moja, mbili, tatu, karibu ya sita huko juu ndio unapata pahali watu unaambiwa kaa hapa, hata hujui kiti ni wapi, kwa sababu wauni uoni. Unapoenda kanyumba unaenda unakuta iko kana kamattress, hiyo kamattress unakuta nyumba iko na giza, unakaa kwa giza. Sasa hiyo ni tocha ya hali ya juu sana. Kenya imeshakuwa na uhuru na hizi masiku za Nyayo ziliisha kitambo. Ile wakati watu walikuwa na sababishwa na haya mambo. Ningetaka kuambia Wakenya, sisi tulichagua serikali hii yetu ya Kenya tukufu na tumeshakuwa na serikali. Ningeuliza viongozi wote, hata rais mwenyewe aangalie hii mambo inaendelea.
Mambo si mambo mazuri. Tunataka haki na haki itendeke kwa watu wote, kwa sababu watu wote walichagua serikali wakiwa na imani ya kwamba itawasaidia, lakini sasa inaonekana ya kwamba kuna shida. Mtu kama hana uhuru kwake nyumbani, akitembea maisha yake haiko sawa, kila wakati ni kufuatwa, kuulizwa maneno wa kesi, kesi iko kwa koti. Sasa hiyo haifai, na ndio maana nataka kuambia msiseme ati tujui wale walitushika, tunawajua sana. Na hii system tena ya watu wanakushika na ni askari wamejifunga kwa uso, alafu unapelekwa kwa nyumba ijulikana na si police station. Hii tena ni kitu haifai, kwa sababu kama ni kesi ifanyiwe faragani, ujue kama umeshikwa umepelekwa police station ya Central ama wapi, lakini si kupelekwa pahali popote hata haujui ni wapi. Hii haki inafaa kuangaliwa, na hii kama ni police station inafaa kujulikana umeshikwa umepelekwa.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu ujumbe kutoka kwake Maina Njenga. Ameweza kumwambia Bwana Ruto aweze kuyaangalia maslahi ya Wakenya, aweze kuangalia haya mambo ambayo yanaendelea hapa nchini ya fuel, mambo ya chakula, sio kwanza kukimbizana na watu kuweza kuwakamata kuwachukua kwa jela. Enzi za Moi zilikwisha kitambo, na sasa hivi Kenya yetu ilishapata uhuru. Sio wakati ambapo Kenya inarejea enzi za Moi, wakati ambapo hauna uhuru wa kuweza kuzungumza. Ukienda kuzungumza hapa na pale unakamatwa. Unanielewa mtazamaji wangu? Unajua, acha nikwambie, Maina Njenga ni mtu ambaye anazungumza kwa upole, lakini kwa hivyo Rigathi Gachagua anamuelewa. Maina Njenga ni mtu ambaye anazungumza kwa upole, lakini Rigathi Gachagua anamuelewa, na ndio maana unaona wanazidi kumhangaisha hapa na pale. Kumbuka kwamba kuna kesi yake ambayo ilikuwa inaendelea mahakamani. Mnamo Julai aliweza kutiwa mbaroni, serikali ikaweza kusema kwamba eti kwamba alikuwa anauza madawa ya kulevya. Na tunaelewa sote hapa nchini, hata wewe sasa hivi uweze kukamatwa, uanze kukaa popular hivi na asu uweze kuingia upande wa Azimio uweze kukamatwa, hakuna kesi ingine watakuwekea isipokuwa tu dawa ya kulevya. Kwa hivyo Bwana Maina Njenga kesi yake haijulikani jinsi ambavyo imeweza kuenda, lakini tutazidi kuifuatilia. Je, ujumbe wako ni upi baada ya Maina Njenga kuweza kutuma message kuelekea kwake William Samoei Ruto kwamba wakati wa Moi ulishakwisha, sasa hivi sio wakati wa kuweza kukimbizana, ni wakati ambapo wanapaswa kuweza kufanya kazi ambayo inaonekana kuelekea kwa Wakenya. Kile ambacho nakuomba, toa mchango wako wa maoni, alafu mtazamaji wangu usiondoke bila ya kuweza kupiga subscription kama haujaweza kupiga sub. Narejea na mingi zaidi.